Sawa, semaji, jana tumeona umemkabidhi rais wa shirikisho la soka nchini TFF ndugu Wallace Karia jezi yake namba 11 na ukaelezea pale sababu za kumkabidhi jezi namba 11. Bila shaka na yeye aliwaachia ujumbe kuelekea katika mchezo huo, tunataka kufahamu.
Wallace Karia, rais wa TFF, amesema hakikisha Benjamin Mkapa inajaa. Ndio ujumbe mkubwa ambao amenipa. Akasema mechi ya EFL
AFL. AFL ile.
AFL, Nimesemaje EFL? AFL African ndo umo umo.
Kiingereza kingi.
Mechi ya African Football League tulipewa idadi ya mashabiki 54,000.
Yes.
Ngoja niwahadithie hiyo story. Ameingia uwanjani Wallace Karia akakuta kuna gap liko wazi. Akarudi akaniuliza kwa hasira, wewe bwana, mbona uwanja hujajaa? Nikaambia tumeambiwa watu 54,000 tu, kwa hiyo ile nafasi unaona pale ni ya watu 6,000. Akasema kwa nini? Akaenda kuzungumza na security officer, akasema kwa sababu za kiusalama na maagizo kama hayo ya akaniambia sasa mechi hii dhidi ya Al Ahly hatuna kikomo, ni mashabiki 60,000. Ahmedi, nenda kapambane na watu wako, mjaze Benjamin Mkapa. Fahari yangu mimi kama rais wa TFF ni kuona uwanja umejaa. Najivunia, naona kwamba taifa langu ni taifa la mpira. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo amenipa, na mimi napambana na watu wangu kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inajaa. Na kwa hali ya tiketi ilivyo, Benjamin Mkapa inakwenda kujaa tarehe 29 kwa kununua tiketi zao mashabiki. Ni vizuri mnapozungumzia mechi ya Simba muwe mnazungumzia kwamba mashabiki wa Simba watakuja uwanjani kwa kununua tiketi zao. Yani it's very important.
Sio makini hapo.
Yeah.
Sawa, tukutane kwenye hamasa. Bila shaka utatutangazia pia mgeni rasmi atakuwa nani siku hiyo
Kwenye
mchezo na mechi hii.
mashabiki.
Ndio mgeni rasmi.
Hii mechi ya mashabiki.
Shukrani sana.
Asante sana.